Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umeendelea kuweka kipaumbele katika ajenda ya ustawi wa mtoto. Tumeimarisha mfumo wa ulinzi wa mtoto, kuendeleza huduma za malezi mbadala na kuimarisha usimamizi wa makao ya watoto nchini kwa lengo la kuhakikisha makao yanatoa huduma za viwango vinavyokubalika. Katika muktadha huo, makao ya taifa ya Kikombo ni mfano wa taasisi ya serikali inayotekeleza majukumu haya kwa weledi, upendo na dhamira ya dhati. Hongereni sana kwa kuwepo hapa, tunawaombea ili kesho na nyinyi mje muwe wazazi wazuri kama sisi namna tunawapenda. Ndugu zangu, watoto wangu, nimetembelea miradi, miundombinu na kupokea taarifa ya mafanikio, changamoto na maeneo yanayohitaji kuimarishwa. Nafurahishwa kuona jitihada kubwa zinazofanywa katika kutoa huduma ya elimu, afya, lishe, ushauri nasaha pamoja na malezi kwa nyinyi watoto wetu. Nipende kuwahakikishia kuwa wizara itahakikisha makao haya yanawezeshwa ipasavyo. Ninaposema wizara, tuna mama yetu mkubwa Daktari Dorothy Gwajima, waziri wetu, mama mwenye upendo na nyinyi watoto wake. Haya, pigeni makofi kwa alipo Gwajima. Tunampenda Dorothy Gwajima, amepewa dhamana ya kusimamia wizara yetu ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, na nyinyi watoto wetu mkiwa miongoni. Kwa hiyo niwatoe hofu, mama anatupenda, tutaendelea kuhakikisha mnakuwa watoto wazuri, mnakuwa vijana wazuri ambao mnapata haki zenu zote za msingi. Pia ninatoa rai kwa wadau wa maendeleo, mashirika ya kiraia, sekta binafsi na jamii kwa ujumla kuendelea kushirikiana nasi katika kuwapa watoto hawa fursa sawa za maendeleo kama ilivyo kwa watoto wengine wote Tanzania. Katika kuongea hili, niombe kukumbusha, sisi kama Watanzania tumezoea kuishi na ndugu, tumezoea kuishi na extended family, hatuishi tu na familia ile mliyozaliwa peke yenu. Naomba nitoe wito kwa ndugu wa wazazi ambao watoto wao wanabakia labda yatima au wanapitia shida yoyote. Wewe shangazi, wewe mjomba, wewe baba mdogo, hakikisha tunaungana kwa pamoja, sisi serikali na ukoo aliyotokea huyu mtoto, kuhakikisha analindwa, anaelimishwa, anatunzwa, maana huu ni utajiri wetu wa Tanzania.
Lakini wanazo mbinu za kukaa nao na kusema nao na kujua vyote vilivyojificha ndani mwao. Kwa hiyo sio watu wa kawaida. Mimi wanaambia maafisa ustawi wa namna hiyo, huenda wakinitizama wanasema leo jamaa huyu hayuko fresh, lakini miongoni mwa wataalamu ambao serikali inao na watatusaidia kwenye eneo hilo la kuwabaini watu nani, huduma zipi wapate, lakini wakiona amegraduate anakuwa recommended kufanywa kujumuishwa kwenye jamii yake ambako taarifa zilikuwa zimepatikana, labda hapo ndugu aliyobaki. Kwa hiyo wanarudishwa na kufuatiliwa kule kupitia maafisa ustawi wa eneo husika. Kwa hiyo karibu.
Na pia mafanikio mojawapo jingine ni kuunganisha watoto 20 na familia zao ambao katika mikoa ya Dodoma, Singida, Tanga, Mbeya, Mwanza, Shinyanga, Dar es Salaam na Bukoba tumefanikiwa kuunganisha watoto 20. Na pia kuboresha kwa huduma za elimu ndani na nje ya makao ambapo tumeongeza wastani wa ufaulu wa watoto kwa 2% kwa shule za msingi na sekondari. Aidha, watoto 10 wa darasa la 7 wamefaulu kuingia kidato cha kwanza mwaka 2026. Mheshimiwa Naibu Waziri, Katika watoto 10 ambao tumefanikiwa, mtoto mmoja ameenda shule maalum ambayo inaitwa Mpenda mkoa wa Lindi.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.